Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Naitwa Paul Waweru. Bwana ni mwokozi wangu. Amenitoa katika hali mbaya sana ya maisha na akanifunza kuishi naye katika nyumba ya Bwana. Tangu niingie, first of all I thank my wife. Wakati tulikuja naye hapa, sikuwa natarajia atakuja hapa mbele kuniita hapa mbele. Nilikuwa nakuja nishiriki kanisa nitoke niende. Lakini alifanya kitu ya maana kuniita hapa mbele yetu na kujiintroduce kwenu. Thank you so much, my wife. Aidha, nakushukuru sana. Kwa kusema ukweli, nimepitia mahali ngumu sana ya maisha. I was sick. Nilienda Kenyatta nikafanyiwa surgery mara ya kwanza. Wakaniambia niko na tumor, I had cancer. Sasa nikajiuliza cancer itanipeleka wapi? Si ni kifo hii. Lakini nikajitia moyo nikasema Mungu yuko. Na nikaomba. Halafu nikakuja wakaniambia nitafanyiwa second surgery. For those who are, wale wamesoma wanajua kitu inaitwa Whipple's procedure. Whipple's procedure ni kama tumbo yako imeoza. Wataenda watoe maini, watoe tumbo, watoe nini, then waunganishe tena. Nikaambia Mungu hapana, hii kitu sifanyiwe mimi. Na nikasema Mungu wewe ndio unaponya na naomba uniponye. Nikaenda nikalazwa Kenyatta. Na wakaniambia nisikule, tomorrow in the morning you are going to theater. Lakini nikaambia Mungu hapana, mimi sifanyiwi hii kitu. Do you know what happened? In the morning ya kuja kupelekwa theater, daktari walikuja wakaniambia hapana, wewe vile tunakuangalia, hutaenda ufanyiwe hiyo kitu. Go home. Enda upigwe picha tena, tukuje tuangalie kama uko na hiyo kitu. And you know what happened? Nikaenda nikakuja nikapigwa picha last week, nikarudi Kenyatta kuangalia picha, akaniambia my friend, ni kama huko na hii kitu. Go home. Go home. Sasa mimi nashukuru huyo Mungu aliyenileta hapa kanisani. Thank you so much for those who are praying for me. Pastor, you have been with me. Toka kitambo unaniambia wewe kuja, wewe unajitaka Garana, Garana kuja twende kanisa. Lakini sasa niko hapa nashukuru Mungu sana. Thank you so much. Mungu abariki sana.